Basi na ameomba nimuombee. Baba, tunakushukuru kwa neema tena hii nyingine uliotupa ya kuweza kuwepo mbele zako. Umetuhudumia Mungu, hatujapungukiwa na chochote. Kama ni chakula, imejaa virutubisho vyote vya rohoni. Tunakushukuru Mungu, maana mioyo yetu na roho zetu zinashiba. Tukitoka mahali hapa tumejaa afya bora kwa ajili ya utumishi wako Mungu, ili tukafae katika ufalme wako Bwana. Na mtumishi wako tena mchana wa leo amesimama kwa ajili ya kile chakula kizuri ulichokiandaa kwa ajili yetu. Tuko tayari Bwana kula na kunywa mezani pako Bwana. Tumie mtumishi wako kwa nguvu kubwa na kwa mafuta mengi na kwa uweza wa Roho Mtakatifu, ukampe kunena, nasi tuko tayari katika jina la Yesu tumeomba na kushukuru. Amen. Amen.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Habari ya toka jana. Kuna wamama hapa ambao waume zao hawajaokoka. Hebu nyosha mkono juu. Sasa mama amefundisha hapa, mchungaji wetu Agnes, kwamba usipojaa Roho Mtakatifu, pengine hata una miaka 4 5 ndani ya wokovu, alafu mume bado hajaokoka, shida sio nyingine yoyote, ni hiyo Roho Mtakatifu. Ukijaa Roho Mtakatifu, huyo mwanaume, yaani mimi ni mwanaume najifahamu, hatuna namna, lazima umsikilize mke wako. Aliyejaa nini? Amechelewa kuokoka, pengine kwa sababu wewe ni tatizo, hujajaa nini? Hapa hamtaki kusema. Hamtaki kusema. Lakini nataka nikwambie mambo yote hata haya ninayokwenda kufundisha, kama hujajaa Roho Mtakatifu hauwezi. Hauwezi. Roho Mtakatifu ndio aliyeachiliwa kwa ajili yangu na kwa ajili yako ili kutuwezesha katika neno la Mungu, kutuconnect na Mungu, kutusaidia tuweze kuyatenda hayo. Halo? Bila Roho Mtakatifu huwezi. Na nilitamani mama angeendelea kabisa, kwamba manake hili eneo ndo limekuwa gumu, hata vitu vingine. Yaani tunatumia uwezo wetu wa akili, maarifa, mbinu za watu wengine pasipo kumuhusisha Roho Mtakatifu. Hivi unajua unaenda kufungua biashara, unaenda unaomba kazi, lakini hujawahi kumuhusisha Roho Mtakatifu. Bwana niende. Musa alisema hapa hatutoki Mungu pasipo wewe kwenda pamoja nasi. Wewe umeenda mara ngapi kwenye hayo ulioyaendea? Wewe ulienda mara ngapi katika hayo ambayo umeyafuatilia pasipo Roho Mtakatifu? Ndio maana nilitamani mama angeendelea, kwa sababu hapo ndipo ugonjwa mkubwa umetulia. Tuelezane ukweli kanisa la leo, tusidanganyane. Yaani nataka nikwambie hivi mpendwa, wananijua mpaka huko kanisani mimi namkia, wanatufahamu. Nikwambie ukweli. Yaani tumeivi, kama uwezi basi mashtaka mimi yaliyoko kwa mchungaji, kwa baba mchungaji, mchungaji wetu kiongozi, yaani kunihusu mimi ni mengi. Lakini shida hivi, watu hawataki kukaa katika mpango wa Roho Mtakatifu. Unamchukulia poa, unamchukulia wa kawaida, ni Mungu. Leo tumewafungia wangapi hawajaja kwenye ufalme? Alafu tunakuja huko, mme wangu jamani niombeni mme wangu. Wewe umefanya nini kwa huyo mme? Mama, Mungu akubariki. Hem, tumtukuze Mungu kwa ajili ya Somo hili ambalo yani nimetamani sana tuweze kushughulika. Unajua ukienda kwa daktari na akigundua ugonjwa fulani, unatamani kama ungebaki pale pale mpaka uhakikishe na huo ugonjwa umeondoka. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe ufurahi, usifurahi, yaani sisi waala tena hapa tukimaliza sisi tunarudi zetu manyumbani. Kwa hiyo wewe furahi tu, lakini tubadilike. Sawa wapendwa? Sio kwamba tunakuwa wakali, no. Tusingekuwa hivi tulivyo. Tusingefika kwenye hizi viwango kama sio Roho Mtakatifu. Yaani mapito tuliyopita ni magumu. Yaani hata mimi kuvuka kuja huku mpaka saa nyingine namshangaa Mungu, nasema Mungu, kweli huna upendeleo. Kweli unalipenda kanisa lako. Kweli anamaanisha. Yaani Mungu huwa anamaanisha kuliko mimi. Sijui kwa nini tunataka kuzungumza hayo, lakini mama alipokuwa anapitia mambo hapa, moyoni mwangu nilijisikia yani basi kama kwa vile tu ni muda na mambo yako mengi, lakini tungepata muda na Roho Mtakatifu, mambo mengi tungepona. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Hebu mwambie jirani yako, mwalimu, maana mimi ni mwalimu sasa, aliyetoka hapa ni mwinjilisti. Mwalimu anakusalimia. Mbona sijaona tabasamu? Sasa tunarudi kwenye somo letu la jana. Mbona amekupa mkono kwa niaba ya mwalimu? Mwambie mwalimu anakusalimia. Na kwa sababu tumemuita Roho Mtakatifu atatusaidia hata sasa. Tuanzie pale tulipoishia lini? Jana tukaishia mahali fulani, bwana yule jamaa aliita wagonjwa na nini. Sasa matokeo yake saa 11 ndio mtoto akafanyaje? Alafu askofu wake akamwambia askofu, sinta, yani kuita wagonjwa. Askofu akamwambia hamna, ndio upako umeshaingia katika jina la Yesu. Yule askofu akamwambia njoo nikuwekee mikono kijana wangu, sasa hapo Bwana atakutumia. Unanielewa eh? Yule mchungaji akaendelea kwa uaminifu na kufanya ile huduma ambayo Mungu alimkusudia. Sasa tukaishia kwenye baadhi ya mistari, naomba turudie kutoka ile 10 ili tumalizie vile vipengele, niingie kwenye somo langu fupi la leo tena, alafu Bwana atatusaidia. Nani anaweza kunisomea ile Kutoka 10 mstari ule wa 24? Somo letu lilikuwa ni kufanyaje wapendwa? Kichwa cha habari. Wangapi wanakumbuka? Kupinga roho ya nini? Na tukasema kupinga roho ya Farao ni kufanyaje? Farao alizuia nini? Alizuia kondoo usije nazo wapi? Sio kanisani tu, kwenye utumishi. Sio kanisani, usije ukafikiri ni kwenye madhabahu tu. Utumishi. Yaani kwamba usitumike na mali zako. Tuko pamoja wapendwa? Na nina furaha kuongea na wamama jamani. Wamama ni watu fulani, nitakueleza baada ya muda mfupi. Nani amepata hilo andiko? Kutoka 10:24. Ndio. Ya, twende tu polepole. Usisome tu kwa haraka. Kuna watu wengine wao wanataka kusikia kwa polepole. Ndipo akasema Farao akamuita Musa na kumwambia, sasa haya nendeni mkafanyaje jamani? Kwa hiyo anatoa nini? Ruhusa. Mfanyaje? Mstari wa 24. Nendeni mkamtumikie Bwana. Nini eti ziachwe? Yaani kondoo na nini?
Zifanywaje? Wapi? Misri. Wao waende wapi? Kwenye kuutumishi. Hawajaelewa. Maana sasa nataka kwenda polepole hapo uelewe. Wangapi wameelewa? Unaacha nini wapendwa? Kondoo na ng'ombe haziruhusiwi kwenda kwenye nini? Nani kasema? Hivi Farao wetu leo ni nani? Yaani waliojibu ni hao wachache ambao wanajua kabisa kwamba shetani huwa anasema. Nyinyi wenyewe wengine mnaamua ninyi kwamba hatupeleki kondoo wala nini? Hujamalizia mstari. Watoto waende, baba na mama waende, lakini ng'ombe, asante mtumishi wa Mungu, ng'ombe na kondoo wabaki. Farao amesema. Hivi inawezekana kweli? Wapendwa, inawezekana? Upande huu, Bwana Yesu asifiwe. Hivi inawezekana? Wangapi wanakataa? Haya, hapa wangapi wanasema haiwezekani kwamba tuache kondoo na ng'ombe kule kwa Farao kule Misri, sisi tuje na watoto kwenye utumishi? Wangapi wanakataa? Hapa hawajaelewa. Hapa usipoelewa hapa siondoki kwenye ile eneo. Umenyosha mkono kwa sababu gani? Maana sijakwambia hata unyoshe. Kwa sababu gani? Nieleze sababu, maana umenyosha haraka hata mimi sijatoa swali. Ndio. Kaacha nyosha Kiswahili vizuri. Amenyosha. Pigieni makofi. Yeye amekataa kabisa. Hakubali na hiyo hali. Tuko pamoja wapendwa? Na hata mimi nayesimama hapa nilikataa hiyo hali na mke wangu. Tukasema hapana. Yaani Farao kweli wewe unaturuhusu mimi na watoto na hivi tuje, lakini mali isije kwenye madhabahu ya Bwana. Na Bwana na Musa alikuwa makini. Aliwaambia hatuachi hata kwato. Hatuachi hata kwato. Kwa sababu gani? Hatujui Bwana huku tunakoenda atahitaji nini. Atahitaji kwato, atahitaji kondoo, atamhitaji Joshua, atamhitaji Agnes, hatujui. Kwa hiyo hatuachi chochote. Sasa wewe kwa kuwa hujui Bwana atahitaji nini, ukaamua ng'ombe na nini wabaki nyumbani. Ndio maana leo tumestaki kwenye haya maisha. Utoki, unang'ang'ana. Unang'ang'ana. Sisi sio watu wa level hii. Nikwambie ukweli mpendwa, hatuwezi kuwa matajiri wote, lakini hatuwezi kuwa ombaomba. Sio lazima uwe na gari kama ile, uwe na nyumba kama ile, kama ya fulani. Lakini umestawi. Biblia inasema utastawi. Utakuwa nchi ya kupendeza. Hey, nikisikia maneno, yani nyumbani, yale ile ugali wako ukila, inaitwaje ile mboga jamani ile? Matembere. Ukila mboga ya matembere, kumbe na kapilipili kako hapa. Ukila mboga ya matembere, yani sio kwamba ni tajiri, lakini hapa kuna kamnofu kamekaushwa. Hata hizo. Eti umeokoka. Haijaboreshwa. Hapana. Hapana. Yaani ningeungana na watu wanaosema hapana. Tunakataa hiyo roho. Roho ya umaskini ya namna hiyo. Yaani Yesu amesema maskini hawataisha, lakini sio roho ya umaskini. Nielewe. Maskini hawataisha huko duniani, hawataisha kweli, lakini sio ndani ya nyumba ya Mungu ambao Yesu alitundikwa msalabani. Yeye akapokea vitu saba vikiwepo uweza, tumeona utajiri, kila kitu, baraka ziko ndani yake. Hawajanielewa. Kitu ambacho nimesoma kwenye Biblia na mama atanisaidia na mchungaji atanisaidia ni kwamba niambie maskini yupi ambayo Yesu aliwahi kwenda kwake? Nisaidieni leo, mnitajie kwenye Biblia. Yaani akasema niandalie chakula na kuja kula kwako. Alafu ukimwangalia mtu mwenyewe hohehahe. Niambieni. Kama hajamuona Zakayo pale akamwambia shuka Zakayo. Zakayo kumbe kule nyumbani kitita cha pesa kimejaa. Uwezo wa kuandaa chakula kipo. Na wanafunzi wake 12 wakaingia kwa Zakayo. Ni meza ikachafuliwa. Mpaka watu wakaanza kusema hujaelewa. Siku Yesu amekufa, amekata roho msalabani. Niambie maskini aliyekuja kumshusha pale. Biblia inasema akaja tajiri. Yaani imeandika kabisa. Akaomba mwili wa Yesu kwenda kumzika. Akazikwa kwa thamani. Ile kitani, ile sanda ni kitani cha thamani. Kaburi halijawahi kulazwa mtu. Gari ya thamani kama kulikuwepo ndio aliyembeba kupitia ule tajiri. Ndio alienda kwa nani yule alikuwa ni Herode au nani? Alienda kuomba mwili. Huyo anaitwa nani huyo? Pilato. Akaenda kuomba mwili. Wewe kwa hali uliokuwa nayo, niambie sasa hivi uende kwa Masamia tunaenda na uomba mwili kama utaruhusiwa kuingia getini. Nakueleza kwa nini Mungu sio kwamba ni wa namna hiyo. Anatutakia yaliyo mema, anatuwazia yaliyo mema kila ninapoitwa leo. Yaani na uchungu jamani, mimi niwaambie, nimetoka mahali pagumu. Na tukamwambia Mungu hapana, tutawaeleza na ndugu zetu kwamba hapana, hii maisha sio ya kwetu, lakini lazima tuanzie mahali fulani kidogo kidogo. Kuanzia kidogo kidogo ndio hiyo ulichonacho, unachokibania, hicho unachokizuia. Farao anazuia. Leo unakuja kanisani baba, yani sadaka sio kitu, ni ibada. Yaani ile ibada ya maombi, ibada yako ya sadaka, ibada ya neno, vyote ni ibada. Unapoheshimu neno, utulivu wa kusikiliza kama unavyonisikiliza, ndivyo pia akili yako itulie kabisa na muendeaje huyu Mungu. Akazuia. Ili nimalizie somo langu, sikiliza. Mambo matatu. Kwa nini Farao alizuia watu waache wanyama huku ng'ombe na kondoo ili wao baba na mama na watoto wakamtumikie? Kwa nini amezuia? Jambo la kwanza, andika. Amezuia kwa sababu ndio silaha yetu. Ndio ilikuwa silaha ya wana wa Israeli. Uchumi ndio ilikuwa silaha yao. Mifugo ile ndio thamani ya fedha yao. Kwa hiyo alijua akizuia uchumi wao mpaka tena wakajipange wawe na nguvu itachukua muda. Kwa hiyo kwa lugha nyingine Farao alijua tuzuie hizi ndio silaha zao kwenye huo utumishi wanaenda nayo. Kumbe basi fedha tulionayo, nguvu tulionayo, chochote ulichonacho ni silaha kwetu kwa ajili ya ujenzi wa ufalme wa Mungu. Kwa hiyo Farao akawa anazuia kwa hila ili tusitoe, kwa sababu hiyo ndio silaha ya ushindi wetu. Hiyo ndio silaha ya mafanikio ya kutoka katika umaskini na kuingia katika ufalme. Uelewe kabisa kwa nini imezuiliwa na kwa nini na wewe umeacha. Una silaha hapo, una maombi. Ndio hii mama amefundisha jamani vizuri jana na leo. Yaani unajaa Roho Mtakatifu lakini sio yule halisi. Hivi ukweli huo Roho Mtakatifu ambaye akunongonezi hichi unachoenda kukifanya mwanangu, sio. Hajawahi kukunongoneza. Umejaa Roho Mtakatifu wa kweli, alafu hajawahi kukunongoneza, na mashaka. Lazima aseme. Hawezi tu kukuruhusu. Sasa umezuia, anakuambia umeacha vyote nyumbani umekuja hivi peke yako, alafu unaabudu. Ngoja leo niwaambie, sijawahi kutoa ushuhuda huu kwa namna hii. Mke wangu na nyinyi ni wamama. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe.
Mungu alivyoanza kutuinua mwaka 2010, 14, 15 ndo tumeanza kuona dalili baada ya kuweka maamuzi. Sio siku nyingi, ni hivi karibuni. Baada ya msoto. Nimekuambia tu ulikuwa kanisani miaka 30 na ngapi? Uelewe, na mke wangu tu miaka 35 sasa. Lakini tukaanza kuinuliwa hivi karibuni. Hatuna nyumba, tujajenga mpaka leo. Tumekupa ushuhuda jana kwa kifupi tu. Siku nyingine Mungu akitupa neema tutakueleza. Na wanawake wanapenda kuona, angejisikia mme amefanikiwa, kafedha kadogo kanaingia, basi kuwe na kanyumba ambayo hata washirika wenzio watakuja waingie waone mafanikio. Wanawake wameumbiwa hivyo, si kwa ubaya, ni kitu kiko ndani yao kujisikia kwamba anakuwa. Hata hivyo tuliitwa na wazazi. Wazazi wangu mimi waliniita wakaniambia, wadogo zako cheki nyumba walizonazo. Mimi wadogo zangu wamejenga, tuko 9 kwetu, mimi ndo wa kwanza. Wamejenga. We vipi? Alafu imfikie mama. Mama akasema hapana, Mungu alikotutoa tutafanya hivi. Tukamwangalia mtumishi ndani ya kanisa hana gari. Tukashikamana na mke wangu sebuleni. Baba, katika jina la Yesu, hii hela kidogo tumepata, tunafanyaje? Mtumishi yule hana gari, sisi na sisi hatukuwa na gari, tunafanyaje? Tukasema hapana, tupande mbegu. Tukashikamana, tukaenda kumnunulia. Mama anajua kuna gari ameona, lakini anaweza asijue, leo ndo utajua, au mchungaji. Tukaenda tukamnunulia mchungaji wetu gari ya milioni 400. Yaani hivi haya makofi wala mimi sistahili, mimi sistahili. Haya makofi natakiwa umpigie nani? Sasa ndio hivyo unavyompigia makofi ya Yesu. Yaani nataka ujue ushuhuda ambao nyewe wamama mnazuia kondoo, mnazuia ng'ombe visimtumikie Mungu. Huyu mama angesema no, tujenge baba, watu waje waone mahali napoishi, tena nyumba ya thamani, tena nyumba ambayo imekaa mahali fulani, tena tumtafute mtaalamu. Mchungaji huyu angepata gari. Kwa hiyo ninapozungumza na wewe, nazungumza ninajua maumivu ya kuja na kondoo na ng'ombe kwenye madhabahu ya Bwana. Kwa hiyo sikuongozi wewe uje wakati mimi sikujaribu. Hawajanielewa. Tukanunua gari ambao wanatembelea mawaziri. Nataka nikuambie wakati huo, kumbe Bwana hatukujua. Kumbe hata askofu wetu, baba yetu askofu mkuu, hakuwa hata na gari kama hiyo. Hakuwa nayo. Unajua baba yetu alichofanya, baba yetu kiongozi, mchungaji kiongozi pale, alichofanya ilibidi aende mpaka kwa baba askofu. Ametoka Dar es Salaam, maana tumenunua gari mpya Toyota new brand 0 kilomita. Alipoipokea akaenda nayo kwa baba askofu Morogoro, akamwambia baba, kwanza wewe una hii gari. Sasa hawa vijana wamenichanganya. Hatujui sisi tuko Arusha, wako Dar es Salaam na mke wake wameenda hivi mpaka wakaenda mpaka Morogoro. Sisi hatujui, tumekuja kupokea ushuhuda baadaye. Kumbe askofu mkuu hakuwa nayo. Ikaleta sasa mapinduzi kwa kifupi, ndio ikaleta mapinduzi. Ukashangaa sasa na viongozi wetu, baba yetu askofu mkuu, na yeye sasa ikabidi tafute namna. Nakueleza leo uelewe. Lakini aliyesababisha nani? Haijaishia hapo. Mchungaji mmoja rafiki yetu tukamtembelea tu ghafla. Vapo tukamkuta amekaa kwenye nyumba ya National House. Haina mbele wala nyuma, pachafu, hapastahili mchungaji huyo kukaa pale. Tukajipanga kule, tukakusanya, tukauza hiki na kile, tukakusanya hela na kuambia kabisa tukauza vitu. Tukaja tukamsimamishia nyumba ina rumu 5 self container ndani. Mwanzo mwisho. Nini? Mbegu. Tukasema hapana, Mungu, tunatamani kufanya vitu kwenye ufalme wako ili siku tukidai nyumba utupe hata kukaa. Na mimi nyumba naotaka, nataka nikae gorofani. Nilishamwambia Mungu nitakaa gorofani. Yaani hata kama mke wangu hawezi kupanda nitaweka lift. Yaani itakuja na hiyo nyumba itakuja na lift kwa sababu anajua watazeeka hawa. Mpendwa, sije hapa kukutangazia sifa ya vitu tulivyovifanya na kuonyesha mama mwanamke mwenzenu ambaye anashirikiana na mume kuhakikisha huduma zinafanyika. Wewe umezuia ngapi leo? Mama hapa mkurugenzi anataabika kutafuta namna ya chakula tu, mchele wa kupika unakuwa mgumu. Nini? Kuna watu hawajashirikiana na waume zao kumwambia kuna huduma mme wangu, tukapande mbegu mme wangu, tuanze kujenga ufalme wa Mungu ili taji yetu izidi kung'ara. Wako wapi hao wanawake? Bila sisi kujua tumepanda mbegu. Yaani Mungu akatuletea gari kwa namna ya ajabu mpaka tumebaki tunalia. Tukasema Mungu, hey, yani tulipopokea tena gari kama hii, tukasema Bwana wewe unaishi. Wewe hakuna Mungu kama wewe, wala ufananishi na haya yote. Hatukukuambia sisi tunafanya hivi ili utupe hiki. Hapana Bwana, lakini kama imekupendeza. Mwanamke una nafasi kubwa ya kuhakikisha kondoo, ng'ombe hawatabaki nyumbani, watakuja kwenye utumishi hata kama ni kwa kidogo hicho hicho. Kumbe leo mama huyu amenifanya nikaheshimika. Ninaamini katika wanaume pia watakaoitwa kwenye kuja kukaa na watu wakuu huwa sisauliki. Na kama uamini, mbona mmeniita? Yaani hapa kwangu ni bora. Sio lazima unione Ikulu. Sio lazima unione nakaa na mbunge. Nyie ni watu wa maana, watu waona ufalme, watu wanao mbinguni. Nyie ni watu wa maana. Bwana ananiketisha katikati yenu. Mketishe mme wako katikati ya watu. Na anayeweza kufanya hivyo mama ni wewe, ni mama huyu, ni mama huyu, ni mama wewe, ni mama yule. Nataka nikuambie mkurugenzi, utaketisha watu safari hii. Hawa mama wataketisha wanaume wao, watakubali hata kuja kwenye ibada. Nini? Lugha, namna unavyoomba, namna unavyoangalia, yaani kitendo cha kuangalia kwamba tunahitaji kutumika na mali zetu. Mungu amekwisha kuona hata kabla hamjatoa. Farao, kataa, pinga roho ya Farao. Hutafilisika mpendo. Wewe niambie. Hivi unajua hiyo hela tulikusanya karibu miezi 6. Ya hiyo hela kwenda kulipa Toyota Dar es Salaam. Maana tuliondoka, tulisafiri na mke wangu. Tukatafuta rangi ambayo baba ataipenda. Yeye hajui. Tukaambiwa hiyo rangi sasa hivi hapa zimeisha. Iko nje ya stock yetu. Mkiagiza itakuja baada ya miezi 4. Na ili tuagize tulipa down payment. Tukalipa kiasi kidogo, ilikuwa milioni 20, tukalipa kwa kumwamini Mungu. Sio kwamba tulikuwa na hizo hela, ila moyo wa huyu mama. Yaani nikaona yani kwamba hajataka nyumba, hajataka hivi, hajanishawishi, moyo wake ukaambatana na wa kwangu. Moyo wangu nikauhamisha kwenye hiyo imani kwamba nitarelax, kwa sababu hata niuliza habari ya nyumba, hata niuliza habari ya chochote, kwa sababu tumepatana. Wewe na mume wako mmepatana vipi kwa habari ya huduma? Wewe unakuja tu hapo unapiga pambio, unapiga makofi na machozi mengi, unarudi nyumbani. Sio vibaya, lia, lakini unalilia nini? Yaani uelewe, Biblia inasema tutakapofika kwenye ufalme tutafutwa machozi yapi? Ukiwa unalilia mateso yako, ukiwa unalilia watoto wako, au ukiwa unalilia, yani iko hivi mpendwa, mtu yoyote, mama amefundisha jana vizuri. Ukimpokea Yesu Kristo, ukampokea Roho Mtakatifu. Kuna kitu Roho Mtakatifu amenikumbusha. Hebu ubao, niliona ubao pale. Niliona ubao maeneo fulani. Kama naweza kuna kitu sikupanga kufundisha lakini ngoja nitaweka hapa. Lakini mpendwa, sikiliza wakati wanaandaa. Wewe mama, mwanamke na wanaume tulioko hapa wachache, tunaweza kuleta mapinduzi kwenye ufalme. Nikawa najiuliza, mama mchungaji wangu Agnes, nikawa najiuliza kama wangetokea wamama ndani ya kanisa la Mungu watano pale Betheli hivi ambao watajenga uwezo wa kushawishi waume zao ambao wanaona wana maono, wana income kidogo, kufanya kitu katika ufalme, hivi leo tungekuwa wapi? Yaani kama tunaenda kufanya injili kule Dodoma, huko Chemba, sijui Kondoa, yaani tungevamia na kujenga makanisa kama hatuna akili nzuri. Yaani baba, hilo kanisa unalosimamia, sijui nani anasimamia kanisa, kanisa lako sasa hivi lina mabati. Yaani tungekuja hapo, yaani tunasimamisha kitu mpaka watu wanasema hawa watu Mungu amewaba, hawa nako wamefika mpaka huku. Yaani sisi ni watu waharibifu katika ulimwengu wa roho. Yaani tunaharibu mambo kwenye ulimwengu wa roho. Na ulimwengu wa roho yanatokea mpaka mwilini. Watu wanaona. Watu wanaona alama. Wewe unaacha alama gani? Hujawahi hata kusemwa mahali. Zaidi ya kwamba juzi wamekushika na kwenye ile kikoba ulikopa umeshindwa kurejesha. Tunacheka msiba. Mimi kule mtaani nimejiunga na wamama kwenye kikoba. Niko kwenye kikoba, usinione hivi. Yaani wote ni wamama lakini mimi nimo. Na hicho kikoba kimenisaidia. Yaani mimi nikienda kule vijijini tukienda na mke wangu, yaani huwa hatuachani, anavyosema rafiki kweli yani. Yaani tunafunga mlango wetu tunasema twende. Tunanunua kiwanja, napiga tu simu kwenye kikoba, jamani nikopesheni 2,500,000 nimepata kiwanja cha kanisa. Kikoba kinanitumia hela nanunua. Yaani bila shida, bila stress. Wewe hicho kikoba chako ni cha kufanyaje kikoba? Leo tuelewane mpendwa. Sitaki ufanye kama mimi. Itafika level. Lakini kuna vitu vidogo mpendwa. Mchango tu wa WWK wa 100,000 labda kwa mwaka mzima. Yaani 10,000 kila mwezi utoe ili wamama hawa waweze kufanya kitu kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Kuna vitu ambavyo na wewe utakuwa na sehemu, utatajwa humo kwa 100,000 kwa mwaka au 120,000 kwa mwaka. Niulize wameleta ngapi? Alafu hapa tunakuja kupiga makofi tu. Nimeshasema wala msiponialika wala mimi nakaaga kwangu tu, kwa mtu atanitafuta mwenyewe. Kwa hiyo hata ukinichukia. Baba anatuambia kwa ukali na anajua mimi ananilenga mimi. Kuna mahali tulienda, mama mmoja akasema, akanifuata mchungaji akamwambia, huyu baba ulimueleza habari zangu? Mimi sielezangu habari zozote. Asema roho, sijui kama nitakumbuka hilo andiko. Mama alifundisha kitu fulani, nataka nikiboroshee ili waone hawa watumishi wa Mungu. Hebu fungua, ilikuwa ni Marko 10:39. Ile ya Injili, ukifanya Injili unazidishwa mara 100. Sikuwa nimeiandaa lakini ni kitu Roho Mtakatifu amepitisha papo, nikasema ngoja tu nikisema. Hebu 10:39 Marko, kama ndio wenyewe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sauti zimepungua. Haleluya hapa katikati. Yani wala usio na mashaka. Wewe pokea drip, wala usio na shida. Nikimaliza unachomoa nini ile sindano. Alafu kuchomoa sindano umepata nini? Nguvu. Ukipata nguvu unaenda unaleta kondoo na nini? Na ng'ombe. Ni 29 eh?
Hebu someni. Nani mwalimu yuko hapa? Mwalimu ambaye ana mwanafunzi. Marko 10:29. Mwalimu kabisa mtaaluma, yani kitaaluma ni mwalimu. Nani upo? Hawajifahamu, mwache tu hawajifahamu. Haya, soma. Ndio. Chukua nani mpaka pale. Bas. Utaanzia hapo kwenye ila. Shikilia hapo hapo. Wapendwa, ameacha nini? Wangapi na Biblia? Sasa mbona hatusomi? Wameacha nini? Yesu anasema hakuna mtu aliacha nini? Si nimeacha kujenga, mbona uelewi point? Wewe sio yako umejenga, kaa. Aliacha nyumba? Au ndugu? Wote. Ndio. Ukiacha hayo yaliyotajwa hapo na kuzidi, alafu kwa ajili ya Yesu, kwa ajili ya nani? Yaani ujue umempata, umemjaa nani? Yesu ndiye Roho. Hawajamalizia. Yesu ndiyo Roho na Mungu ni Roho, na wote katika utatu wanafanya makao. Roho akiingia, ameingia Yesu, ameingia Mungu. Mbona mwelewi? Sasa umeacha vyote hivyo, hujaviona ni vya thamani, hata maneno yao hayajakusumbua hawa ndugu na wazazi, lakini kwa ajili ya nani? Yaani kwamba wanakuambia huyu Yesu wako, huyu Yesu wako tangu umeokoka. Yaani kwa ajili tu ya Yesu unapata kashfa. Huna nyumba. Kama nilivyokuambia wazazi wangu wakaniita. Kaambia hapana. Baba baki hapo. Baba nimemjengea nyumba mbili. Moja kwa Morogoro, moja kwa Arusha. Mama mkwe wangu, mama yake na huyu, nyumba self kali, tiles kila mahali. Kaeni hapo. Safi, na wote wapo. Unanielewa? Alafu mimi bado na ujenga nini? Kwa ajili ya nani? Anasema hapo atazidishwa mara ngapi? Someni wapendwa, sasa tumalizie, malizia mami. Atapewa mara 100 sasa wakati ujao. Usiendelee, kwani wanataka? Wewe kama mimi. Atapewa mara ngapi? Wakati gani? Sasa mbona unachelewa? Maana Yesu anarudi. Kwa hiyo utapewa nyumba mara 100, utapewa ndugu mara 100. Hivi hapa sasa hivi mko ndugu wangapi? Naomba hesabu. Hapa mko wangapi? Mko zaidi ya 100 mpendwa, nina ndugu zaidi ya 100 tuendao mbinguni na ndio ninyi. Wacha nitembee kwa raha zangu. Siko na ndugu zangu wengine sasa hivi wakuzaliwa. Wako huko huko na huko. Lakini niko na ndugu ambao wanamsema Yesu, wanamwamini Yesu, wameamua kuachilia nguvu zao kwa Mungu. Ndio ninyi watu wa maana. Sasa sikiliza. Andika, mtu ameleta, mama ka, asante. Mtu ameleta shilingi 500 sadaka. Andika 500, mwalimu zidisha. Weka alama kuzidisha, usiweke hivyo. Weka alama kuzidisha. Mimi unisikilize mimi mwalimu. Bwana asifiwe mwalimu. Mimi sijasema uzidishe mara 100. Sasa nataka nikupe kaufunuo ambacho tumejifunza mimi na mke wangu. Kaufunuo kwamba kama mimi nilikuwa natoa sadaka 500. Sawa? Nikizidisha Mara 4, kwa maana Jumapili 4 nakuja kanisani bila kukosa, bila kurukaruka. Mama zidisha mara 4. Bila kufanyaje? Bila kurukaruka. Sawa sawa na ngapi? Kwa hiyo kwa mwezi mimi nimetoa sadaka ya shilingi ngapi jamani? Kulingana na uwezo wangu au uwezo wako. Tuko pamoja? Haya. Umetoa 4,000, umeacha kanisani. Ni elfu ngapi? 2,000. Ehe, umeacha elfu hizi 2 kanisani kwa mwezi. Tunazidisha mara 12. Hebu zidisha mara 12 unanipa ngapi hapo? Yaani mwaka mzima. Hii ni 2,000 ni kwa mwezi. Kwa mwaka mzima 24,000. Baba mchungaji, baba muangalizi, unanisikia vizuri? Huyu mshirika kwa 500 yako ametoa elfu ishirini ngapi? Na ndio unakuta kanisani ni mkali. Ameacha shilingi ngapi? Mwaka? Yaani sawa na miezi mingapi? Mbona mwelezi? Miezi 12. Ambao yeye ameenda kwenye sherehe ngapi za harusi? Yeye ameenda nyumbani kuhesabiwa mara ngapi? Ameenda kwenye misiba mingapi? Amevaa na kusuka mara ngapi? Amevaa nguo za WWK mara ngapi? Yaani naongea tu. Sio wa hapa. Sio wa hapa. Tuko pamoja mpendwa? Alafu anamkoromea mama mwenyekiti wa WWK kanisani, anamkoromea sana. Tunatoa michango. Lakini ukiangalia sadaka ametoa elfu ngapi? Sio mbaya. Kama na wewe hali yako ni duni ya kutokula vizuri, sio mbaya. Na kama umeokoka kanisani, yani ni ombaomba, sio mbaya. Sasa huyu mtu ameamua kuacha vyote, alafu kwa ajili ya Kristo anatoa 2,000 kwa ajili ya Kristo, hatuna shida. Kama ni kwa ajili ya Kristo hatuna shida. Alafu eti kwa mwaka mzima ili aweze kuzidishwa mara 100. Hebu zidisha mara 100 sasa, kwa sababu umefanya na jambo la Injili. Yaani hiyo 2,000 yako imefanya mpaka jambo la Injili. Yaani imesababisha ufalme ndani ya nyumba ya Mungu, alafu ikafanya na jambo la Injili ambao ndio uwezo ambao Bwana ametuachia. Hatujaja kupasha viti, tumeachwa kwa kusudi la kanisa kuendelea kuwepo duniani. Kusudi mojawapo la kanisa kuwepo duniani ni nini? Ni Injili. Eti wewe uzidishe mara 100. Sawa sana shilingi ngapi? 240,000. Kwa kifupi, hizo pesa ndo zimepita mkononi mwako mwaka mzima kwa mtu wa aina hii. Na mpendwa, kama wewe una uwezo kutoa 1,000 ukatoa 500, shati Farao anakuvuta ili urudi kwenye 2,400,000 kwa mwaka mtaji wako. Yaani ukiangalia simu za M-Pesa, ukiangalia ka account, ukiangalia hela ulizopewa na ndugu watoto walioko nje ya hapa, yaani haizidi 2,400,000. Kwa nini? Unavutwa na roho ya Farao kwamba huwezi kusonga mbele, huwezi kusogea. Kwa nini? Kwa sababu ya namna ulivyojiseti, namna ulivyojiprogram kichwani, ukaweka program kichwani kwamba mimi ni wa 500, mchungaji apende asipende ndio hicho nitakachotoa. Baki. Wala sikulazimishi ubadilike. Hapa katikati Bwana Yesu asifiwe. Hapa mwisho Bwana Yesu asifiwe. Haya, na huku tukimalizia, wangapi wanabaki kwa shilingi 500? Asante kwa hiyo mikono. Eti kwa ajili ya Injili na kwa ajili ya Kristo, kuna mwanadamu mmoja ameamua kwamba mimi na Yesu, Yesu na mimi, kwa level hiyo. Unataka nikupe mtu anayetoa 5,000? Hebu fanya 5,000 ili tutoke hapo. Maana yake ilikuwa somo langu. Nitakufundisha siku nyingine vizuri. 5,000. Yaani kuna mtu anatoa 5,000 kila Jumapili. Huko hawapo. Nyosha mkono juu. 5,000 kila Jumapili. Ni sadaka, ni siri, lakini leo tumemwambia Kristo isiwe siri. Hamna. Sasa sikiliza.
Anaweza asijitokeze. 5,000 kwa mwezi ameacha 20,000. Yaani jamani, ukizidisha hiyo mara 12 tunapata hata sabuni za kusafisha kwenye vyoo. Tunanunua umeme, baba mchungaji, mwangalizi wetu. Tunanunua umeme. Unaona? Mnataka mchungaji aanze kuchukua jembe. Biblia kwenye ndani ya Agano la Kale wachungaji waliondokaga madhabahuni pamoja na waimbaji wakaenda kutafuta kibarua. Nehemia. Agano la Kale pale. Wakaenda kutafuta nini? Kibarua. Leo hawa wachungaji wanaenda kutafuta kibarua. Umuone na kijembe, lakini anapoenda kumpigia mshirika, naomba jamani umeme huko umekata, ni kibarua. Hiyo ni kueleze mpendwa, sitaki leo nimumunye maneno. Maana hata sijui kesho. Anapoenda pale kumuomba mshirika eti maji ya dawa inaitwa nini huku? Mwanza nini nini? Mawasa inakatwa. Mshirika naomba utusaidie, ni kibarua umempeleka mchungaji. Kwa nini? Kwa sababu ya mimi kutokufanya vizuri, wewe na mimi hatujafanya vizuri kwenye nyumba ya Mungu ili aweze. Sasa huyu mtu anatoa 5,000, at least 20,000 inaweza kufanya kazi kwa mwezi. Wakiwepo watu 10 unafikiri ni shilingi ngapi? Wakiwekwa watu 50 unafikiri ni shilingi ngapi? Huyu ni kwa ajili ya Injili na ni kwa ajili ya nani? Ya Kristo. Kwa hiyo ana milioni 24 mzunguko wa mtaji wake kwa mwaka. Na mpendwa, mtu yote anatoa 5,000 haendi choo na wapangaji, huwa anajisaidia ndani. Hiyo level hujafika. Na ndio maana unang'ang'ana na kile choo chako cha hapo ndani ambacho hata kina maji mpaka leo. Hawapo huku. Yaani huko hawapo. Lakini unang'ang'ana. Yaani unataka kulazimisha level ambayo wako si yako. Kwa nini? Ufalme huku unadai, Farao anakuvuta. Yaani usiende huko, Farao anakuvuta. Hiyo roho ya Farao katika jina la Yesu tunakwenda kuiondosha kwa mamlaka ya Yesu Kristo. Tumepewa nguvu, uwezo wa kuikemea hiyo roho ambayo inazuia kondoo, inazuia ng'ombe, inazuia lile shamba, inazuia vyovyote vile tusilete nyumbani mwa Bwana tukiwa na furaha. Tunazuia mitaji yetu isiongezeke. Yaani utamwona mtu mwenye hii mtaji 24,000, lazima hapa hamna magari, lazima awe na kaisti au raumu. Tumefanya research na mke wangu. Ana raumu au ST. Kama mjue haya magari. Wewe jua tu ni ST au raumu. Madam ni gari. Ametoka kwenye level ya pikipiki. Na ni Mungu anamuondoa. Kwa sababu nini? Ameshaikataa roho ya Farao. Imani ni kuchukua hatua. Nikwambie mpendwa, lazima uamue. Nikija kukufundisha somo la imani utashangaa siri kubwa iliyo kwenye imani. Hii level tulipogundua vitu kama hivi, tukaenda si tuko huku. Tukasema kwa ajili ya Kristo na kwa ajili ya Injili, ufalme utanitambua. Na mimi nimesema mpaka nifike kiwango fulani nimwambie sasa mke wangu, nyumba sio lazima tujenge. Tunakwenda pale tunaambia hii nyumba ni nzuri, tumependa, ng'oka toka, pesa hii Bwana ametupa, toka kajenga nyumba nyingine huko, tunakaa hapa sisi wana wa ufalme. Ndio nakueleza. Kwani lazima ujenge? Wewe ng'ang'ana tujenga tu. Najua nazungumza vitu vikubwa kwenu, lakini nataka nikwambie, anayeamini haishi muda kwa Kristo Yesu kwa ajili ya ufalme na Injili, vitakwenda kutokea, hata kama sio kwa viwango, hata kama ni rumu tatu utamhamisha mtu. Wewe ukakae, kwani matajiri wanakaa wapi hapo eti? Capricorn. Wewe sasa hivi utoke ukauze mafuta Capricorn. Au ukauze nani dagaa Capricorn. Hivi hawaelewi. Hivi sasa hivi chukua dagaa au mafuta taa kauze Capricorn. Inaitwa Capricorn. Capri Point. Nenda kauze. Nani atanunua? Watu wana mageti yao ya kutisha eti unauza utakuwa na kichaa. Na ndio maana utaona watu wengi wanakaa zile sehemu ambazo ni miguu ya kuku tu inachemsha. Mimi nimekataa baba. Hey.
Ya. Vikucha viliko vya kuku vinakaangwa. Mheshimiwa nakaa, haiwezekani, naenda kumngoa. Hey, kwa jina la Yesu. Lakini hatuwezi kumngoa bila Kristo, bila Injili. Na ndio maana unaona na kushuhudia tunaenda kwenye umisheni, tunaenda huko. Hiyo ndio dili tulionunua kwa bei ya jumla. Tumeinunua kwa bei ya jumla. Wewe ukichangishwa hapa kuna mkutano wa Injili, kidogo tu utoe, mwenye 200 atoe, mwenye 500 atoe, unaanza kukunja uso. Kunja wenzio kwa ajili ya Kristo na Injili. Tutamngoa mtu. Hey, tutamngoa mtu. Tutamhamisha mtu. Hata kama sio wewe, watoto wako. Amini hivyo. Viuno vyako vina uzao wa Ibrahim. Hey, elewa. Hata leo usipofanya wewe, watafanya wanao, watasoma, wataenda huko, wataingia jeshini, wataingia kila mahali. Wakirudi wanakuambia mama, usikae kule kwenye nani zile nani zana ile miguu ya kuku, tunakuhamisha Capri Point. Unashangaa unaitwa. Unasema wanangu jamani, nini imetokea? Ni hii Injili na kwa ajili ya Kristo. Hakuna mtu aliacha hivi. Mungu anyamaze, aache, uache baba eti kwa sababu yangu mimi, uache ndugu kwa sababu yangu mimi, uache kujenga kwa sababu yangu mimi. Na ndio maana nimekuambia pengine hata hizo nyumba tulizojenga na viwanja tulivyonunua vina vitakatifu vya Mungu vimeambatana na hizo. Hata elimu ya watoto unawapeleka shule za English medium, kumbe unawalipa na ada ambayo ndani yake umekataa kutoa fungu la 10, vina vitakatifu. Unakuja mtoto anakuja nyumbani anakuambia leo mwalimu wa hesabu hazishiki kabisa. Wacha isishike. Kwa nini? Kuna viambatanisho vya kimungu viko ndani. Eti tunatafuta kumhamisha shule kwa sababu eti ashike hesabu. Sio ashike hesabu, ni vitakatifu vya Mungu viko ndani yake. Tumevila. Wakati mwingine anatuletea kansa. Wakati mwingine anatuletea goita. Wakati mwingine anatuletea magonjwa ya ajabu ambayo hata fire hapa kanisani ikifanyika haitoki. Lakini ukirudi, ndio maana anasema nirudieni. Ukienda kwenye Malaki anasema nirudieni. Nimeipenda pale. Yaani Mungu ni wa rehema, pamoja na kansa, nirudieni. Pamoja na magonjwa magumu, nirudieni, asema Bwana wa majeshi. Rudisha tu. Hiyo tutafanya siku nyingine tena. Mama mmoja alikuwa na staafu. Amefika muda wa kustaafu na nini. Alipoona analetewa pesa za kustaafu, akahama kanisa. Hajaelewa. Yaani sijui hata ni eti mkurugenzi nifanyeje? Yaani wao watu wamekuwa kimya hawajanielewa. Eh? Ndio wameelewa eh? Aha. Yaani mama amefika muda wa kustaafu. Si unajua ukishastaafu kuna labda kafungu ka 10 kanakuja kanisani. Sasa alipoona hivyo akamwambia mchungaji, mimi sasa hivi natoka mbali. Yaani mwanzo alikuwa hatoki mbali. Natoka mbali. Mimi kuna kanisa la jirani nataka kuabudu hapo. Kumbe mwezi ujao ndo anapokea. Mchungaji kwa ajili ya huruma zake na nini, mama amezeeka, amestaafu, baki ili tu asitoe kile kikumi kilichokuwa kigawanywe pale kati ya zile mafao yake ije kanisani. Huko hawapo. Wewe niambie huyu mtu ataishi. Kwa hiyo jambo la kwanza ni silaha. Nilikuwa nazungumzia habari ya silaha. Tulikuwa tunazuiliwa kuleta silaha zetu. Hiyo ni silaha ya kumpinga ibilisi. Wewe ukija na ng'ombe na kondoo, yani ibilisi hawezi kupata nafasi. Manake Bwana akikutakabali wewe, akatakabali na sadaka yako, wewe una nguvu. Wewe malaika anatumwa. Kamuulize nani anaitwa yule kwenye Matendo 10. Nani? Kornelio. Kamuulize kama malaika kule hawajafunga safari ya kuja kumtafuta Kornelio. Nini? Sadaka zake na maombi yake kule mbinguni imekuwa kumbukumbu. Wewe kumbukumbu gani unayo mpendwa? Silaha. Jambo la pili, Ni vitu vinavyompa mtu Mungu utukufu. Jambo la pili, kwa nini Farao alikuwa anazuia? Alitaka utukufu yeye badala ya Mungu. Ndio maana akasema fanyeni kwenye nchi hii, msiende mbali ili niwaone. Anataka utukufu. Anajua vile vitu. Uje Farao ana roho ya kipepo, ana roho ya shetani. Kwa hiyo shetani anajua kabisa kwamba vitu hivi vitampa Mungu utukufu. Umezuia vitu vyako visimpe Bwana utukufu, visimpuinue Mungu. Alafu tunapiga tu makofi, tunashangilia, hakuna shida. Lakini nini ambacho kinampa Mungu utukufu? Jambo la pili hilo ujue mpendwa. Kwa hiyo ukiona kuna na shetani hajawahi hata siku moja kumwambia mtu katika vitu. Naomba mnisikilize kule nyuma. Naona mnisikilize, hakujatulia kule nyuma. Kuna shida nadhani. Sikiliza mpendwa. Bwana asifiwe kule nyuma. Kati ya vitu ambavyo shetani hajawahi kukushauri, na leo mniambie hapa, anakuamsha omba. Yaani shetani anakuja na kunongeneza, amka mtumishi uombe. Anakuja na kunongeneza, mtumishi amka usome neno. Ni muda wako wa neno, soma. Wangapi shetani amewahi kutokea akawaambia? Hawezi. Kwa sababu ni vitu vinavyompinga yeye. Na hawezi kukuambia toa sadaka. Niambieni mtu ambayo yani eti kwamba shetani anakuja kukuambia toa sadaka. Hawezi. Sana sana ataenda kinyume ya hayo niliyokuambia. Atakwambia usisome neno. Atakupa shughuli. Atakusababishia ugonjwa ili tu usipate muda wa kuomba. Atakusababishia tatizo ili tu uchukue ile sadaka uweze kuitumia. Anakusababishia hivyo. Hiyo ndio kazi ya Ibilisi, amekuja kuchinja na kuharibu. Ila mimi nimemkataa katika jina la Yesu. Kabisa hawezi kuja kwangu kunichinja na kuniharibu. Haiwezekani. Sijui wewe. Kwa hiyo jambo la pili, vitu hivyo vinampa Mungu nini? Upande huu. Vinampa Mungu nini? Mama, umenielewa? Yaani unapozuia ng'ombe na kondoo, Farao amejua vinampa Mungu nini? Hataki Mungu apewe utukufu. Ibilisi hataki. Nimesemaje jamani? Vinampa Mungu nini? Kwa hiyo umezuia vitu vya kumpa Mungu nini? Wangapi wamezuia? Bwana asifiwe waliozuia. Jambo la tatu na la mwisho, ili niweze kwenda kwenye somo langu kwa haraka. Alikuwa anazuia kwa sababu anajua ndio chanzo cha nguvu yetu. Ni chanzo cha nguvu. Nguvu wapi? Kiroho. Nguvu wapi? Kwenye Roho Mtakatifu. Na ndio maana mtu yoyote ambaye, mpendwa sikiliza, kitu ambacho pia kitamzimisha Roho Mtakatifu ni namna wewe unavyotoa, namna ulivyozuia, vitamfanya Roho Mtakatifu awe mnyonge ndani yako. Hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu inakuwa haina nafasi. Na ndio maana huwezi, una ujasiri wa kumwombea mgonjwa, mwizi, mkabaji, ambao unamzuia Mungu kwa vitu vyake, alafu unaenda kwa Baba, katika jina la Yesu, kama neno lako linavyosema wewe tuna shetani anakuambia wewe jana ile fungu la 10 si ndio ulienda kununua Panado? Yaani anakuletea hapo hapo, akikuletea hapo anakuzimisha. Ile nguvu inaondoka. Ufahamu wako, yani kiingia hicho kitu ukakumbuka kwamba jana ulikuwa na ugomvi na Mungu kwenye eneo la fungu la 10. Mpendwa, unalegea. Yaani sio ile pepo tena unamwambia shinda shetani na ulegee, ni wewe unalegea. Yaani ile tamko la kusema shetani legea, ile ulegevu hauendi kwa yule muhusika, unarudi kwako. Tufanye mazoezi hapa. Tufanye mazoezi. Bwana asifiwe binti yangu. Leo uko vizuri. Tufanye mazoezi. Kwa hilo jambo la tatu kwamba anajua Farao ni chanzo cha nguvu zetu. Kumtolea Bwana, yani unakuwa na ujasiri Bwana. Unakuwa na mamlaka fulani.
Yaani nataka nikwambie, kwa ajili ya Injili na kwa ajili ya Kristo, I say, mimi hamna mtu anaweza kanizuia. Wewe lete maneno yako, zungumza unavyotaka na kupuuza tu. Sikudanganye. Lakini nikijua wewe ni mtu unayemtumikia Mungu kwenye eneo hili kwa Kristo na kwa ajili ya Injili, wewe ni mtu wa maana sana. Nitakuheshimu, utakuwa rafiki. Sasa kwa kifupi tu, kwa sababu na mambo fulani tunataka tumalizie, lakini kwa kifupi, hivyo ndivyo Farao alikuwa amekusudia kwa wana wa Israeli. Lakini ashukuriwe Mungu, na ujue mpaka wametoka. Roho Mtakatifu ananikumbusha hapa kwamba wakati wanatoka ilibidi sasa waambiwe wachinje. Unaona tena kitu kinatokea pale, watoe sadaka. Yaani mimi nataka nikwambie, kama sio Yesu amekuja jamani akafa pale msalabani kwa ajili yangu na kwa ajili yako, kama mtindo utakuwa ni ule ambao wana Israeli walikombolewa Misri, kuna watu hapa wasingechinja kondoo wao. Ndio ukweli. Yani wameambiwaje? Chinja kondoo, chukua damu na majani ya isopo, paka kwenye nini? Kwa sababu nchi nzima pamoja na nyie wa Israeli ilikuwa chura zikirushwa, chura au manzi yakija, ilikuwa iendi kule nani Gosheni kule kwenye mji wa wana wa Israeli, ilikuwa ifiki. Ndio wachungaji au sio? Ilikuwa ifiki, ilikuwa inaishia kwenye nchi ya Misri tu. Lakini huyo Muisraeli mbeba kifo, wakaambiwa kifo inakuja kibugibugi namna hiyo. Kwa hiyo nani mnachotakiwa kufanya ni kutoa nini? Sadaka ya kondoo. Na kama jirani yako naona ana uwezo, wachukueni mchinje huyo kondoo mmoja, hiyo nyama mtaila, lakini damu pakeni kwenye miimo. Kwa nini? Anakuja mharibifu. Kwa nini? Anakuja muuaji. Akiona tu damu anajua kuna watu wamekufa huku ndani. Ndio maana ukimpokea Kristo, wewe utu wa kale umekufa. Umekufa kwa sababu damu ile inaonyesha kifo, inaonyesha mauti. Wangapi wangechinja kondoo? Si ungeanza kusema wai, wacha wachinje wao wanaoweza kuchinja. Nakwambia utapigwa. Ndio maana hata leo unapigwa. Unataka kutoka kwenye biashara hii, kasaluni kako kwako, juzi umefunga. Yaani kuna wamama hapa, mama mchungaji, nani mchungaji wangu Agnes alikuwa anauza socks. Hajamaliza wiki hizi, sasa hivi anauza vitenge. Na sasa hivi baada ya vitenge utauza nini? Nani mitumba ya nani viatu vya mitumba. Ndio nakueleza, yani ndio hivyo. Mwisho utaacha, utakukuta unauza karanga pale barabarani. Sio mbaya. Yaani kwa sababu sasa wewe umtumikii Mungu kinavyotakiwa, umtolee Mungu inavyotakiwa, ufahamu shetani ameushika. Hakupi kupiga hatua. Ni kubadilisha biashara hii haifai. Umemwona mama fulani anatembea na vitenge na wewe unaenda kubeba. Roho ya Farao hiyo tunaikataa. Swala la kubaki vitu nyumbani visiende kwenye utumishi. Mpendwa, kama tunataka kubadilishwa na Bwana kwa uwezesho wa Roho Mtakatifu, kwa uwezesho wa Roho Mtakatifu, mwambie jirani yako, kwa uwezesho wa Roho Mtakatifu tubadilishe maisha haya, tufananie mbinguni, lakini duniani pia watuone watu wa maana. Tusiache kondoo na ng'ombe, vije vimtumikie Bwana. Hutapungukiwa. We shughulika na Injili, shughulika na madhabahu, shughulika na kile Mungu anachozungumza na wewe, Roho Mtakatifu ndani yako, shughulika nacho. Bwana atakwenda. Anasema kama ndege wa angani hawana ghala, hawalimi, hawapandi, sembuse ninyi. Mimi sina muda. Yaani mimi kula kwangu nashangaga na kula tu. Nikueleze, yani siwezi kuacha kazi hii, siwezi. Nimekusudia.
Na anazungumza hivi kwa unyenyekevu, si kwa sifa. Maanake hii kazi ni ya Mungu, ina mwenyewe. Nazungumza kwa unyenyekevu, lakini katika ujasiri, kwa sababu ameniamini. Ndio maana nikakwambia jana hapa kwamba Mungu hana benki kama CRDB, kama NMB, ila mimi na wewe ndio benka wake. Anapitisha pesa kwa ajili ya ufalme. Naomba usimame. Wakati naandaa somo langu la pili kwa muda mfupi, mke wangu ataendelea na maombi kwa muda mfupi sana, dakika 2-3.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wanawake wenzangu, tunaenda mbele za Mungu kung'oa hiyo roho ya Farao. Imetutesa, imetunyang'anya nafasi zetu, kibali wakati mwingine hata kwa mume wako, hata kwa watoto wako unakosa kibali. Unashangaa, sio kwamba mume wako hana hela, lakini hata kukupa unashangaa tu unanyimwa, kwa sababu na umekuwa mchoyo kwa Mungu. Kwa hiyo tunasimama wakati huu, tunaenda kuipinga hiyo roho ya Farao itoke katikati yetu, alafu tunachukua hatua mpya, twende mbele za Mungu. Baba, katika jina la Yesu, tuko mbele zako Mungu kwa unyenyekevu mkubwa. Umesema nasi Bwana, umetuona jinsi ambavyo tumekuwa mbele zako, tumeshikwa na roho ya Farao, nasi tunakushukuru kwa neema ya pekee uliyoachilia katikati yetu kutufundisha neno hili. Tunakuja mbele zako Bwana, maana neno lako linasema tumpinge shetani naye atatukimbia. Nasi mchana wa leo tunampinga shetani na kazi zake na ila zake juu ya maisha yetu, juu ya ufahamu wetu, juu ya akili zetu, juu ya utayari wetu. Katika jina la Yesu tunampinga shetani, tunaipinga hiyo roho inayetuzuia tusiende kumtumikia Mungu pamoja na mali zetu. Katika jina la Yesu tunaipinga hiyo roho, tunaipinga hiyo roho katika jina la Yesu. Tunaing'oa kwenye fahamu zetu, tunaing'oa kwenye mioyo yetu, tunaing'oa katika akili zetu, tunaipinga katika jina la Yesu. Achia mali zetu, tuachie, tuko tayari kumtumikia Mungu pamoja na mali zetu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mwanamke omba. Kumtumikia Mungu ni katika utoaji. Kumtumikia Mungu ni katika utoaji. Wana wa Israeli hawakuambiwa wakamwabudu, bali wakaambiwa wakamtumikie katika jina la Yesu. Baba, tunakusihi kwa rehema zako Mungu, tunakuomba achilia roho ya utoaji ndani ya mioyo yetu katika jina la Yesu. Rika mashokatarabasika riabo santaramakora pakarabasika potaralabosha pokoriamakasa pokoriabasita torokoposhika katika jina la Yesu. Pinga hiyo roho imekushikilia ikakunyong'onyesha katika jina la Yesu. Kataa, kataa kutumika, kataa kutumika kwa shetani, kataa kutokutumika na mali zako. Ora mashekerebosa ria mashaikantarabosika rika papapasika mosharala nasoka pashuka ria la tore kasika katika jina la Yesu. Tuachie wanawake tukamtumikie Mungu na mali zetu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tunatamani kumtumikia Mungu na mali zetu. Shauku ya mioyo yetu ni kumtumikia Mungu na mali zetu. Nawaambia wanawake, siku tutakufa hatuendi na kitu chochote, bali na matendo yetu yatafuatana nasi. Matendo yetu ni katika utumishi pamoja na mali zetu. Rakamarekoshaka rikamasiakato. Haleluya.
Katika jina la Yesu. Haleluya.
Nyosha mkono wako, sema, Bwana Yesu, mchana wa leo nimekusikia, nimepokea, nabadilika, naweka maamuzi tangu sasa kulifuata neno lako katika jina la Yesu. Amen. Tukae. Nina dakika chache, kwa hiyo naomba unisikilize. Yaani kama una shida ya kuelewa kwa haraka sasa utanisamehe, kwa sababu nitaenda kidogo kwa kasi. Lakini kichwa cha somo langu inasema mbegu badili majira. Andika. Mbegu hubadili majira. Nani anisomee Wakorintho wa pili? Si una mic hapo mami, unaweza kanisomea kwa mic. Wakorintho wa pili mlango ule wa 9 mstari wa 10 hadi wa 12. Hebu nisomee. Mbegu hubadili majira. Ili somo utalifurahia katika jina la Yesu. Wakorintho wa pili mlango wa 9 mstari wa 10 hadi wa 12.
Haleluya. Apandaye mbegu mwenye kupanda na mkate uwe chakula, atawapa mbegu za kupanda na kuzizidisha, naye ataongeza mazao ya haki yenu. Mkitajirishwa katika vitu vyote, mpate kuwa na ukarimu wote umpitao Mungu, shukrani kwa kazi yetu.
Mpaka 12.
Maana utumishi wa huduma hii hauwatimizii watakatifu riziki walizopungukiwa tu, bali uzidi sana kuwa na faida kwa shukrani nyingi apewazo Mungu.
Amen. Tuseme amen. Haleluya. Upande huu Bwana Yesu asifiwe. Hapa katikati na upande huu. Hivi kuna mama mjane hapa? Njoo mami, umenyosha mkono kwa haraka. Njoo. Alafu una bahasha hapo? Hamna. Nani anafanya kazi? Nani mfanya kazi? Nani mfanya kazi hapa? Napenda kufundisha kwa mifano. Kiti hapa juu ndio ataonekana au wapi? Au hapa juu? Nani anafanya kazi? Nani mfanya kazi ameajiriwa? Hawapo. Mtu ambaye ameajiriwa na kazi, ana nini? Anayelipwa tu mshahara kwa mwezi. Yaani labda nieleze hivi. Hawapo eh? Wako ni wafanyabiashara. Sasa kanisa liko vizuri. Hakuna shida. Tutafika. Mnaleta lakini hizo za biashara nitakufundisha namna ya kumtolea Mungu kwa uaminifu. Yaani kuna namna ya kumtolea Mungu kwa uaminifu. Njoo tu mami hapa. Si hapa mnaona wote? Naam? Halo? Shika. Sasa hapa imekuwa mbali, lakini naomba tusikilizane vizuri. Utaandika, nitakupa vitu vya kuandika kama nilivyokupa leo. Hizo vitu vitatu ndio vinaokusaidia. Vingine vyote ni maelezo tu. Anasema hivi, Wakorintho wa pili 9:10. Mimi nasoma Biblia ya neno. Biblia inasema mtatajirishwa. Ndio hiyo kweli? Hapana. Anasema na Mungu ampae mkulima mbegu. Hebu sema. Anayetoa mbegu ni nani? Mna hakika? Sasa nisikilize tu kwa makini na wote macho yawe huko. Mungu, mimi sichukui nafasi ya Mungu.
Ila nafanya kwa mfano. Tuko madhabahuni. Kwa hiyo anasema yeye pale, na Mungu ampaye mkulima. Kuna mtu hajaelewa pale. Yaani Mungu ndio anayetoa mbegu. Yeye mwenyewe. Na unajua, nikurudishe nyuma kidogo. Kabla hata wewe hujakuwepo, kabla Adam na Eva hawajakuwepo, tayari kulikuwa na mbegu, kulikuwa na mazao ndani ya hii dunia. Aliyeweka nani? Kwa hiyo Mungu anafanyaje? Mama, Mungu anakupa mbegu. We kaa, we tuko kwenye igizo hapa. We kaa tu hapa. Mfano, Mungu ametoa nini? Akasema hivi, na mkate kwa chakula. Nimenunua mkate. Na mkate iwe nini? Ametoa vitu vingapi? Na mkate iwe nini? We kaa mami, we tulia tu. Na mkate uwe? Cha kwanza ametoa, cha pili ametoa. Yaani Mungu ana akili kuliko unavyojua. Yaani iko hivi mpendwa, ametoa mbegu upeleke shambani. Mbegu inakwendaga wapi? Akatoa mkate. Wakati unapeleka mbegu shambani usile nini? Ule nini? Hapa toa kitu nilichoweka ndani. Huyu mama hapa yeye ameajiriwa au anafanya biashara. Nyoosha basi watu waone. Amepokea, tumeweka mfano, mshahara kwenye bahasha yake. Humu ndani kwenye mshahara kuna nini? Na kuna nini? Kwenye nini? Hawajaelewa. Kwa sababu ni Mungu aliyetoa mshahara. Kwa hiyo kuna mbegu ndani ya huu mshahara na kuna mkate ndani ya huu mshahara. Ajabu na kweli, hata hatujafika shambani tumefanya mbegu ikawa mchuzi wa mkate. Mama, nendeni, hizo ni zawadi zenu. Wameshanielewa. Kama hawajaelewa, yani kama hamjaelewa basi. Yaani iko hivi mpendwa, mtapiga makofi baadaye. Sikiliza kwanza, hii ndio unatakiwa uelewe. Wewe umeenda kuchemsha maharage yako, ukaweka vitunguu, ukaweka nanasi, ukaweka na mafuta, ukachanganya, ukala mbegu na mkate. Biblia inasema hivi, na Mungu ampaye mkulima mbegu na mkate kwa chakula, atawapa nyinyi mbegu mnazozihitaji na atazifanya ziote. Yaani Biblia ya habari njema, atazifanya ziote. Wewe umekula kwenye biashara yako, umepata mbegu na mkate, vyote umechanganya, umewalisha watoto. Mungu ataotesha nini? Mstari huo kwenye habari njema anasema, na Mungu ampaye mkulima mbegu na mkate kwa chakula, atawapa nyinyi mbegu na mbegu mnazozihitaji, na atazifanya. Nani atazifanya? Mungu, ziote zikue na kuwapa mavuno mengi ya ukarimu wenu. Leo tumeacha kuleta mbegu kwenye madhabahu. Huu ndio udongo mzuri ambayo Bwana anataka kulipa 60, 30 na 100 according to neno lake. Udongo mzuri ni kwenye madhabahu hii ambao unaiabudu, au hiyo madhabahu unaotoka kwa mchungaji unayesali kwake. Hiyo ndio madhabahu mpendwa ambao ulipaswa kupeleka mbegu. Usile mbegu na huku umepewa na mkate. Wewe unajidai ndio una ufahamu mzuri, una maarifa mazuri, unaona Mungu amenipendelea mchuzi na mkate, kula. Wenzie tumekataa. Kwa sababu mbegu kazi yake ni kuongezeka.
Atazifanya ziote, zitaotea huko tumboni. Mimi nakueleza. Unashangaa wanawake kule Moshi, vitumbo viko hivi, unasema wana vitambi, wa mama siku hizi wana vitambi, vimeota. Wamekula nini? Mbegu na mkate. Huyu atoae, Mungu hajawahi kukudai kitu ambacho hajawahi kukupa. Mungu sio dhalimu. Kawauliza wana wa Israeli, waliambia kabla mjatoka, Musa akaambiwa nendeni kwenye zile nyumba, wa baba kwa wababa, wa mama kwa wamama, nendeni, tumeshawateka. Tena wana msiba, kijana wa kwanza amekufa kwenye ile nyumba, nchi nzima, mifugo wazaliwa wa kwanza wamekufa. Lakini waambie naenda kumwabudu Mungu, ile cheni yako naonaga ni nzuri jamani. Wakakimbia chumbani, cheni na hii na hii ni ya mguuni na hii ni ya mkononi, na unataka nini kingine? Nilete na zile shaba. Na akaenda akachukua. Wakateka vitu vya thamani kwenye mji ule wa Misri. Na walipofika njiani, Mungu akamwambia leteni sadaka kwa moyo wa kupenda. Na sadaka anayoitaka akasema nataka dhahabu. Dhahabu gani? Ile mliochukua kule. Na Mungu anapokuja kwenye madhabahu anaposema nataka mnitolee sadaka, ni nini? Ni ile mbegu ambayo ameachilia kwako. Wewe ambao umefanya ni mchuzi. Alafu unataka kubarikiwa. Alafu unataka kuongezeka. Kijana mmoja amekuja pale, nimepaki gari yangu pale tu hivi, akaja pale, najipatanisha na gari baba katika, na mimi nikamwambia usiombe kwa kuegemea, ingia na mako ufunguni. Nikamwambia chukua na ufunguo, ingia ndani, jipatanishe. Na nafikiri ni rahisi. Wakati nina machungu ya mbegu nimeleta huku. Yeye hajaleta mbegu. Hamjanielewa. Anajipatanisha eti na gari ili Mungu sijui amkumbuke na nini. Nikamwambia hamna shida, na ufunguo huu hapa, ingia ndani akupatanishe kabisa humo ndani. Kwani unafanyaje baba? Mimi naelewa asiri. Yeye anang'ang'ana tu. Nikamuuliza una umri gani? Nikamuuliza unajua umri wangu? Unajua hizo vitu nilizopeleka mbegu kwenye madhabahu ya Bwana? Mpaka leo Mungu ameniinua, amenileta hapa. Wewe unataka tu kesho Mungu akupe. Na huku umechanganya mchuzi na mkate umekula yote. Tusidanganye, mimi sitaki nikudanganye mpendwa. Mimi na mke wangu tumefanya kazi kubwa ya kujifunza neno na kuliishi. Yaani nakueleza maisha. Sikuelezi baada ya propaganda mimi eti nimeenda ni mtu fulani. Yaani kabla sijafundisha nimwambia Mungu kitu ambacho sijawahi kufanya sintafundisha. Sije kudanganya watu mimi hapa. Wewe tu hujajaribu. Mchungaji anakuja anasema pokea! Leta na hizo bahasha. Wewe alipeleka wapi hizo? Tukiangalia kwenye nani kule inaitwa nini ile? Bezaleli huko tunaona mchele mchele tu. Yaani vitu havionekani. Pokea! Na mtu wa namna hiyo mimi yani huwa namwangalia kabisa, hicho unachofundisha vipi? Umeishi? Ina maumivu. Unajua kwa nini nasema hivyo? Ina maumivu ukichukua hatua. Huyu mama sasa hivi akija kusimama kufundisha, yani ungejua gharama aliyotumia kunipigia mimi simu au hata kumpigia mchungaji Agnes au kumpigia nani yule Erasto. Yani hizo na mahangaiko tu aliyokuwa nayo. Alafu mpaka tumepatikana. Yani ana kauchungu fulani wewe usijua tu. Ana kagharama amelipa, yani vocha yake sijui nini na namba ipatikane akati tamaa. Kumbe kulikuwa na kitu kizuri mama, wewe tusameage tu. Mambo ni mengi tu mama, wewe tusamee. Yaani mwenyewe nimefika hapa nikamwambia Mungu nakushukuru. Jana usiku nikamwambia Mungu, nikamwambia mke wangu tumshukuru Mungu kwa ajili ya yani amenikuja kunikutanisha na watu. Yaani kwa unyenyekevu nikutane na mchungaji hapa Agnes, nikutane na Erasto hata kama tunatoka. Yaani nikutane na mchungaji Peter, nikutane na mama. Yaani nikajisikia vizuri, nikutane na watumishi, nikajisikia vizuri, lakini zaidi hawa ndugu zangu ambao wamefanyika kuwa ndugu zangu. Nikasema Mungu nakushukuru kwa unyenyekevu. Sio kwamba sina kazi za kufanya mpendwa.
Lakini furaha. Sasa sitaki nikudanganye, nataka nikuhakikishie kwa hicho hicho kidogo, hicho hicho ulicho nacho, anza. Mama amezungumza vizuri hapa, akasema ikibidi wakati mwingine nikiona mambo yangu ya sadaka hajakaa vizuri, hata kama nywele nitafunga kitambaa niende tu kanisani. Lakini Mungu wangu ameuona moyo wangu, na maana mahali moyo wangu ulipo Mungu yupo na hazina yangu ipo. Unaona mambo yalivyo hapo? So haiko nywele pale, haiko mavazi pale, haiko chakula ulichokula jana ukaenda choo, haipo. Mahali moyo wako upo ndio hazina yako ilipo. Na Mungu huwa anatembelea moyo, na akitembelea moyo anaiona hazina. Chunga hayo. Anaendelea mstari ule wa 11 anasema hivi, yeye atawatajirisha nyinyi daima kwa kila kitu. Nani atawatajirisha? Mungu. Hii ni Biblia habari njema. Atawatajirisha ninyi daima kwa kila kitu, ili watu wapate kumshukuru Mungu kwa ajili ya zawadi zenu wanazozipokea kwa mikono yetu. Kuna watu ulitakiwa kuwabariki kwa sababu Mungu, mbegu hizo zimezaa, zimeongezeka. Watu wengine walijua watapata kitu kutoka kwako. Hata ndugu zako leo hata hawaoni matunda ya wokovu kwa sababu kuna kitu hata hawapati. Msiba ukitokea wao uchangii. Wewe ni kulia tu, jana mtoto ameumwa, jamani mnisamee tu, nyezikeni tu. Watazika ndio, lakini wameshaweka question mark. Tangu huyu ameokoka hana ushirika na sisi. Hatoi. Kwa nini? Roho ya umaskini. Nini? Roho ya Farao. Nini? Umekula mbegu. Mbegu zimeshindwa kuzaa, zimeotea tumboni. Badala mashambani ili upate mavuno. Badala kwenye madhabahu ili Bwana aongeze. Halo? Bwana asifiwe. Mehama. Mpo? Sikiliza. Mstari huu wa 12. Maana huduma hii takatifu, huduma ipi mnaoifanya, si kwamba itasaidia mahitaji ya watu wa Mungu tu, bali pia itasababisha watu wengi wamshukuru Mungu kwa ajili yako. Yaani itasababisha wewe ukibarikiwa, ukiwa na kitu, mbegu zimekuwepo, zimezaa na hivi, na ukienda kuvuna hivi. Nyinyi mkumbuke eti mchungaji, amkumbuke wazazi wetu walikuwa wanatundika mbegu wapi? Pale jikoni kwenye moshi. Walikuwa wajinga. Yaani hata njaa ije, hali mbegu hailiwi. Leo tumebadilika, yaani sisi tunajua zaidi ya hata wazazi. Tunazila mbegu. Wewe kwako umetundika kweli hapo, ili kwamba ikifika wakati wa kulima, ukisikia kwamba kuna dirisha la kuweka hapa, kuna kanisa linataka kujengwa mahali fulani, ili utoe ile mbegu pale ulete. Umewahi kuweka hivyo? Sikiliza mpendwa. Mimi kuna wanafunzi nimewasaidia mpaka sasa wanasoma. Lakini kuna mmoja imeniletea kitu sikutazamia kwenye maisha yangu kabisa. Kati ya hao niliowasomesha. Mchungaji amesoma kozi ya ualimu kwa miaka 2. Analala chuoni, gharama zangu za kulala na kila kitu na masomo. Kamaliza chuo kapangiwa kazi Tanga. Sikuwahi kumuona. Mpaka tunavyozungumza hivi, mpaka leo sikuwahi kumuona. Cha ajabu, tuko kwenye kongamano la wainjilisti pale kanisani. Akaja baba mmoja akanifuata. Baba, na nilikuwa na mambo mengi siku hiyo. Akanifuata, baba, naomba kuongea na wewe. Nikamwambia akaniambia naomba dakika 2. Akaniambia unajua mimi ndio ndugu yake, sijui na binti gani ulimsomesha, yuko Tanga. Nikamwambia issue ni nini? Mimi nilishafanya kazi yangu. Tatizo ni nini? Amefariki au nini tatizo? Maana sihitaji story tena kunikumbusha nisaidia nini. Mimi nimefanya kwa Bwana, imeisha. Akaniambia baba sikiliza, usiwe na haraka. Unajua ni nini? Sisi ukoo wetu na familia yetu, yani ungejua tulivyokuwa duni ulivyomsaidia ule binti. Sasa mama ameugua kensa. Kwa hiyo akaandikiwa ende Dar es Salaam kwenye zile hospitali zinaitwa nini zile? Ocean Road huko sijui wapi nini huko Muhimbili huko. Ehe.
Nikaanza sasa kuvutiwa na kastori. Sasa kumbe ule binti alikata bima ya afya ya mzazi. Kwa hiyo ile bima ikamsaidia ule mzazi kutundikiwa zile dawa, na huo mzazi yuko hai. Wamekuja kupiga hesabu, wametumia milioni 45. Sasa wakarudi nyuma. Nani alimsomesha? Nani alileta ufunuo huyu mtoto kusoma? Jamani, leo mzazi wetu tungeshampoteza na sisi ni maskini. Kumbe wanajadili kule, mimi sijui. Pale kanisani kaka mtu ananifuata ananiambia, sikiliza bwana, kuna kitu ambacho uliwahi kufanya miaka kadhaa iliyopita, lakini leo tunakumbuka. Ndipo neno la Mungu linasema watu wale wakumbuke, wamtukuze Mungu. Nini wewe ambao umewahi kufanya ambacho leo kitamtukuza Mungu? Watu watasema, Mungu tunakushukuru kwa ajili ya kanisa hili, kwa ajili ya washirika wa kanisa hili, kwa ajili ya Joshua uliyemwokoa, kwa ajili ya namna ulivyombadilisha ili kwamba ameweza kufanya haya. Nini Bwana atakumbuka kwa ajili yako? Kama sio kuwang'onga watoto wa majirani. Unamwona anaenda vizuri, wewe unamng'onga. Unamwona anafaulu, wewe unaona sijui nini. Alafu tunataka tubarikiwe. Hakuna shida. Wala simzuii Mungu asiwabariki. Lakini hizi nakufundisha ni kanuni za kimungu za kupokea kutoka kwake. Haangalii mambo makubwa kama fulani, kama ya kwangu. Na mimi kwa mambo nilikofikia nitaulizwa mengi. Lakini wewe kuna kidogo hicho hicho unachotakiwa kuulizwa kutoka hapo. Hiyo Biblia yako mstari wa 12 unasemaje? Hebu isome. Usikie. Na hii nisoma habari njema. Hiyo kwako inasemaje? Hebu mtu mmoja arudie kwa haraka. Rudia. Maana huduma hii haiwatimizii waliookoka riziki tu, bali zidi sana kuwa na faida kwa shukurani. Kwa nani? Kwa Mungu. Yaani chakula cha Mungu ni shukurani. Anasema shukuruni kwa kila, yaani anapenda shukurani. Yaani mtu katendewa kitu, kwa hiyo watu wakienda mbele kama sasa wale wao kumbe wamefanya kikao, mimi sijui, niko na shughuli zangu sifahamu kilichotokea. Kumbe walishafanya kikao na pengine walimshukuru Mungu kwa ajili yangu, nani ajuae? Lakini wakaona haitoshi, tumueleze huyu baba. Ingawa sikutaka, ila tu imenipa kujifunza. Sikuwahi kuwaza kwamba eti kumbe huyu mtu amemaliza chuo kikuu, nimemsomesha kwa gharama zangu, haniangalii mimi sio baba yake. Kumbe karudi kwenye jamii. Kurudi kwenye jamii, kumbe kapata kazi. Kazi kapata ile nini? Bima ya afya. Bima ya afya, baba na mama wananufaika. Wananufaika, wanaanza kumshukuru Mungu kwa mwanae. Mwanae anamshukuru Mungu kwa ajili ya Joshua. Joshua anamshukuru Mungu kwa ajili ya Mungu. Yaani Mungu anapokea chain ya shukurani. Maana ndio chakula chake. Wala mimi sihitaji shukurani yoyote. Mimi ni mtendakazi tu, tena asiyekuwa na faida. Tunaelewana mpendwa? Kwa unyenyekevu kabisa nikwambie, sina cha kwangu mimi. Usinione napita hivyo ukasema huyu baba sawa, unaweza kutamka tu baba amebarikiwa, lakini ungejua, ungesema Mungu tunakushukuru kwa sababu hata kuna mwenzetu anakuinua na kulibariki jina lako. Kuna mwenzetu. Yaani wewe mtukuze Mungu, achana na watu. Sina chochote ambacho nimechangia kwenye kufaidi hayo, sina. Badala ya kufuata nini? Kanuni ya neno la Mungu. Hicho ndo nimesimama nacho. Kwa hiyo aliyefanya ni nani? Ni Mungu. Na mtu asikudanganye. Hata hizo huduma naona tunazifanya. Hii nguvu tumetoka Arusha, tumekimbizana, tumeacha hii kitu, ni Mungu.
Na ndio maana tunamuogopa Mungu, tunaona tusimkwaze hata mtu mwingine, yani isitokee tukaonekana tena ni watu ambao sijui, yani ukiwapata kwanza hizo lugha sipendi. Mama amefundisha vizuri hapa. Amesema usimuone mwingine, yani ukaniona mimi kwa nafasi Mungu alioniweka ukamdharau huyu baba eti kwa sababu yeye hana gari kama ile. Mama amefundisha mpaka nikasema Roho Mtakatifu ungeendelea na tungepata masomo haya kwenye makanisa yetu. Hakuna mtu amejitengenezea chochote kwa nguvu zake. Yani baada, yani parapanda ikilia, miili hii inabaki, chochote kile kinabaki, wote tunakuwa katika mwili ule ambao Mungu ameukusudia tuingie kwenye ufalme, wote tunafanana. Mchana wa leo mpendwa, kwenye mshahara wako, kwenye biashara yako, kwenye kazi yako, na wewe ambao una kazi, rafiki, wewe toa macho tu. Wewe toa macho mpendwa. Na kuhamasisha leo katafute kazi. Wewe huwezi kuniambia una kazi. Mke wangu tumeenda mahali juzi mwaka jana. Kuna msichana tumekaa naye pale nyumbani miaka 8. Amesema chuo cha ualimu hapo. Miaka 8 akakaa na sisi, hajapata ajira. Akaja akapata ajira mwaka jana. Sasa hapo hapo ajira akapata na mchumba. Akasema mimi nimekaa na ninyi miaka 8, kwa hiyo nyie ndo wazazi wangu. Kwa hiyo akamwambia mchumba wake, sikupeleki kwetu, ni Rombo kule. Sikupeleki. Mimi nakupeleka kwa wazazi wangu, nimekaa nao ndio wamenilea kiroho. Wakamleta kwangu. Wakaleta sukari na nini. Tukachukua sukari hiyo hiyo na gari yetu hiyo mpaka Rombo na ule kijana. Wazazi ndio hawa. Sisi tulikuwa walezi. Unanielewa? Lakini pointi yangu ni hii. Yule mama maisha yake yako chini. Tulienda kwake. Tukamtia moyo na kumwambia usijali. Tumekaa na binti yako ni mwaminifu. Anampenda Mungu, ni mwimbaji. Amempata mchumba. Yaani anasema mimi sitaki chochote, pokeeni kila kitu. Nyie ndo wazazi wangu, nyie ndo mmemlea. Mtoto wangu asingekuwa hivi kama asingekaa kwenu. Tukamwambia hapana, nyie ni wazazi, nyie ndo mliomzaa. Sisi tuko tayari, wewe pokea tu, tutakula wote. Yule mama akakimbia akashika kuku jogoo akanipa. Akamshika mtetea akampa mama. Akasema sina kingine. Yaani mpaka machozi yanatutoka. Jogoo huyo tukamuuliza una wengine? Akasema wadogo wadogo, lakini chukue, mkiacha ndo nitalia zaidi. Kwa hiyo tukachukua jogoo nije nichinjiwe. Mama akachukua mtetea, tukaja naye nyumbani tukiwa na yani na hali fulani, basi tukiangalia maisha ya wale watu hivi. Sasa mama akasema achinjwi jogoo hapa. Mama akasema achinjwi, mimi ninamtetea. Kwa hiyo achinjwi jogoo. Nadhani umeshanielewa. Saa ngapi hawajaanza kutaga? Saa ngapi kuku hajafika 100? Tunapozungumza mwaka jana tu mwezi wa ngapi leo? Mama ametumia mbinu gani? Yaani eti kuku ametamia, ameshaangua, amenyang'anywa, amewekewa mayai. Ameangua, amenyang'anywa, amewekewa mayai. Kuku kamekonda, kana taga, kana nani, kanaanguaje? Nikamwambia hii mashine umeitengenezaje hii mashine? Yaani akamfanya kuku kama ekubeta ile mashine. Kakuku kamekonda kana mwelekeo, kanatoka pale kana kuku zimerundikana. Yaani sasa hivi hapo nyumbani kuna kuku mpaka inaleta ugomvi mimi na yeye kwamba wanakunya kila mahali, jamani hebu ondoa. Yaani mwaka jana sasa tunavyozungumza, mwaka Krismasi ameuza kuku wangapi? 25. Sasa tena wamerudi wako 100. Juzi tena ameuza 10. Hajaniambia lakini hiyo hela vipi? Maana jogoo, kumbuka jogoo, kumbuka jogoo. Unanielewa? Tufurahi, lakini mpendwa, nimeshangaa. Mimi point yangu ni kwamba nimeshangaa jinsi mikono ya watakatifu inavyobarikiwa. Yaani imenishangaza kuku wawili leo na mimi nachinjiwa kuku nakula firigisi na vitu vingine. Na huku zinauzwa, mama anapata hela yake, anatoa fungu la, anaambia zile kuku eti ndo nimeuza fungu lake la 10 hapa.
Alafu nachungulia na zile zingine zilizobaki ziko wapi? Unanielewa? Wewe unakaa tu unanitolea macho. Hata kama unapangisha, muombe mpangaji pale. Hiyo nyumba nimekwambia sisi ni wapangaji, hatujajenga. Yaani sisi ni wapangaji pale. Ndio juzi ule mwenye nyumba ameamua, asiye tafuteni hela mtu niwauzie. Tumekaa tunapangisha. Nenda hapo hapo unapopanga, tengeneza kabanda. Yaani hivi, usipokuwa na hela hata hiyo kidogo, Mungu atabariki nini? Hiyo mbegu itaongezeka vipi? Sikudanganyi mpendwa. Usipoleta hicho kitu huku, hakitaongezeka. Utakuja kudai nini wakati unataka ada ya watoto? Wakati unataka hela ya hospitali, unakuja baba mchungaji niombee, huku haisomi. Anauliza, Mungu anauliza kwenye kiti chake cha enzi, nani huyu anaomba, analia, anaambiwa ni fulani. Ehe, nini hicho? Anaomba sijui kuna tatizo hili. Aha, hebu angalieni, vitabu vikafunguliwa, nini itaonekana? Emte. Mchele mchele tule TV ukifungua hivi kama hujaweka dishi vizuri inakuwaje? Fanya kazi mpendwa. Weka hata tuta la mihogo, weka tuta la viazi. Hatutaki utani hapa mpendwa. Tumeenda kanisa moja, tukafundisha swala la utoaji. Mimi kufundisha nafundishaga Jumapili mpaka Jumapili na hainitoshi. Sasa bwana, kule kanisani wamama wanazunguka tu, ni waombaji, wajane, sijui nini, wanajidai wao sasa wameachwa, bwana wao ni Yesu Kristo. Sawa. Nikamwambia mchungaji, lete hela hapa, tumefundisha wiki nzima, toa hela. Wakapewa 50,000 50,000. Tukamwambia maombi, nenda sokoni, 50,000 50,000 hizi, alafu tuone kazi, tunaona maombi na tuone kule madhabahuni kisoma. Leo wako mbali. Nimeenda Arusha nikatuma mbegu. Watu wangapi wana mashamba? Wakaonyesha akina mama hasa wa mama wana mashamba yao nini nini, wanataka kupanda mahindi. Mahindi wenyewe wanaopanda ni mbegu zile za zamani. Tukanunua TFA mbegu original, nikatumisha ikaenda huko. Wakaotesha, wakavuna vizuri. Mchungaji anapita shamba kwa shamba. Tumedhamiria lazima ubarikiwe, vinginevyo huna cha kuleta huku, vinginevyo utazidi tu kunung'unika, utazidi tu kuwa mbea, utazidi tu, yani huyo Roho Mtakatifu atazimika. Ukitoka hapa, mimi na mke wangu tulikuwa na kabustani, tunalima, tunapanda papai mama, tunapanda na nini zilikuwa lettuce, ilikuwa inaitwa lettuce hizo. Tunapanda hivi. Mimi naenda kufungua maji kule, mke wangu yuko shambani ndo anasubiri maji amwagilie. Tukapeleka oda kwenye hoteli jirani pale. Kuna hoteli ilikuwa inaitwa Impala. Ndio tunapeleka oda ya mapapai na hizo lettuce pamoja na biringanya. Hivyo hivyo kwa kilo. Nini? Tunachopata tukawa bwana tunaotesha. Hatujui ni mojawapo ya hiyo Mungu ameangalia. Hatujui ni kipi ameangalia uaminifu wetu, lakini vyote tumetafuta kuyaishi ili kwamba tutakapofika mbele za Mungu tulie, Baba, tunakuhitaji na nguvu zako, tunakuhitaji na uweza wako. Isiwe maigizo.